Mara nyingi sana yale mafanikio ya mtu huwa yanaambatana na jitihada za yule mtu, kwa sababu yule ambaye huwa anatafuta juani basi ategemee kula kivulini, ipo siku katika maisha yake. Na usio unategemea kwamba kuna mtu fulani anaweza kukusaidia katika kufanikisha maendeleo au mafanikio ya kile ambacho unataka ukifike. Inawezekana akakusaidia, lakini sio kama vile ambavyo wewe unadhani, kwa sababu yeye ana plani zake na wewe una plani zako, na ana ubinadamu ambao siku zote binadamu anakuwa na chembe ya kutotaka kuona mwenzake aendelee na kufanikiwa. Kwa hiyo ongeza jitihada wewe mwenyewe binafsi katika matendo yako, ongeza jitihada katika utendaji kazi wako. Jitahidi kuhakikisha kwamba watu wanajifunza kutokana na wewe na sio wewe unajifunza kila wakati kutokana na wao. Hata kama una jambo dogo la kufanya ili watu wajifunze kutokana na wewe, fanya wajifunze kwako. Na siku zote elewa kwamba hata kama una rafiki ambaye mna mapenzi ya hali ya juu na anakusaidia kukupa angalau idea fulani wewe ufanikiwe, katu abadani hawezi kufurahi kuona kwamba unafanikiwa zaidi yake yeye. Na ikitokea unafanikiwa kumzidi yeye, basi uadui, uhasama, hata ugomvi huwa unazuka, na huwezi kujua kilichosababisha ugomvi ule, uhasama ule na uadui baina yenu, lakini kumbe ni mafanikio ambayo yanakuja kwa kasi sana kumzidi yeye. Usijiaminishe kumpa kila mtu plani ya siri zako za mafanikio. Zifumbate, baki nazo, endelea kuzifanyia kazi taratibu. Ukiwa unahitaji mawazo, si vibaya kukaa na watu kitako ukasikiliza mawazo yao, lakini tayari na wewe uwe na focus ya maisha yako, uwe na focus ya utendaji wako wa kazi ili ufanikiwe. Plani zako ukizitoa hadharani, huenda ikawa ni weapon ya kukuumiza wewe na kukurudisha nyuma kila ukitaka kupiga hatua. Usimwamini kila mtu katika kile unachotaka kukifanya akawa ni msiri wako, unampa kile ambacho unahisi kwamba ni siri. Sema na moyo wako, uambie moyo, tulia, kaa na siri hii uidhibiti, kwa sababu wewe ukishindwa kukaa nayo, huyo ambaye tunampa siri hii atawezaje kukaa nayo?